Mheshimiwa Rais katika miradi mingi ambayo anaifanya anategemea mapato ya ndani, na sekta ya ardhi kama ikisimamiwa vizuri na tukatoza kodi vizuri, tukafanya ufuatiliaji vizuri, ina mchango mkubwa sana kwenye mfuko mkuu wa serikali, kwa sababu ardhi ni plenty, iko kubwa, japokuwa haijapimwa yote, lakini hata ile kidogo kama 20% iliyopimwa ikiweza kusimamiwa na kukusanywa vizuri, lazima pesa zitakuwa ni nyingi za kutosha. Haiwezekani hapa malengo yalikuwa ni bilioni 10. Kwanza kuna underestimation kwenye malengo ya mkoa, kuna underestimation kubwa sana. Nimewapa mfano tu wa madeni yaliyopo, nikatolea mfano wa eneo la wapi sijui Bariadi, Itilima na Bariadi nilitaja. Bariadi ambayo inadai madeni milioni 346, madeni yaliyoko nje ya kodi, lakini kwenye bajeti inaweka milioni 30. Haiwezekani. Yaani ni vitu ambavyo havina rationale kabisa, manake bajeti zetu sio realistic. Haiwezekani wewe unadai nje billions of money, lakini kwenye bajeti una hela pungufu. Why? Hata ukiangalia wale watu wa Bariadi mji wanadai bilioni 1 na zaidi, lakini kwenye bajeti yao wana milioni 450 ambayo ndo wameiweka kama bajeti, wamekusanya milioni 93. Bado haileti ile picha halisi, haipo ile seriousness ya kusema kwamba tunahitaji kweli tukusanye mapato ya serikali kutokana na sekta ya ardhi. Watu bado hawajawa serious. Kwa hiyo naagiza kama nilivyosema kule ndani, kuanzia sasa vikao vyote vya halmashauri vinavyokaa, kila kota wanapokaa, ile kamati ya ujenzi, elimu na mazingira, lazima wapeleke taarifa za wadaiwa sugu kwenye vikao vile ambavyo watakuwa wamesevu ilani, kwa sababu tunajua tuna backlog ya madeni ya miaka mingi ya nyuma. Kwa hiyo lazima yale yote, kama una wateja wako labda 2000, ukiwagawa 500 500 kwa kila kota, unamsevu leo ilani, ndani ya siku 14 wapo watakaolipa kwa hiari, wapo watakaoshindwa, mtapeleka kwenye baraza. Next meeting ya kamati ile au baraza litakapokuwa limekaa, tutapata mrejesho wa wale kota ya kwanza walioseviwa notes, wangapi wamelipa na wangapi hawajalipa na hatua zilizochukuliwa, lakini tutakuwa na wapya wengine tofauti na wale, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunawagusa wateja wetu wote, kwa sababu sio wateja wengi. Yaani hakuna aliye na wateja zaidi ya 10,000 hapa. Wote wako 5,000, sijui wako 100, wengine wana wateja 6, hasa hata hao 6 nao hawawezi kulipa wote. 6 ambao unaweza ka account 1 2 3 nao bado wana madeni. Sasa inaonyesha kwamba hatuko serious katika kazi kubwa hii ya kukusanya maduhuli ya serikali. Kwa hiyo mkitumia utaratibu ule, faida ya kwanza ni kwamba tutawavuta wote hata walioko nyuma waweze kuwa current katika rekodi zao za kumbukumbu ya kodi, lakini tutachukua hatua kwa wale ambao wamekaidi au wanakaidi kulipa kwa hiari. Lakini ukifika mwisho wa mwaka sasa tunaendelea na wale wa kawaida. Manake utamsumbua sana mtu ambaye yuko makini kwenye kulipa kodi yake, kama na yeye utampelekea ilani na unajua yuko current anatakiwa kulipa mwisho wa mwaka, Disemba ndo anatakiwa alipe, alafu wewe unamfuata leo unampelekea ilani, itakuwa pia ni kutomtendea haki. Walioko current kwa mfano mwaka mmoja labda miwili, au tuachane nao katika kuwapa ilani, tunaweza kwenda mpaka mitatu. Kuna hawa kundi kubwa ambalo lipo, kwa sababu tuna imani hawa wanaolipa bado wanaweza kalipa wenyewe kwa hiari, kutegemeana na jinsi ambavyo wameshazoea na wanavyoheshimu sheria. Sasa hawa wengine wa miaka 90, miaka 2000 na hao lazima tuwafukue kwenye mafaili yetu, na ndio maana nikauliza idadi ya viwanja na vilivyoko kwenye mfumo. Haingii akilini wewe una viwanja 249 unashindwa kuingiza viwanja 100%, unaingiza viwanja 190, wakati kuna halmashauri zina viwanja 35,000 vimeshaingiza 100%. Wewe hata 500 havifiki hujaingiza. Mwingine ana viwanja, ana mashamba 437 ameingiza 229, mengine hayajaingia. Why? Na ni kidogo machache. Mwingine ana viwanja 4,569 ameingiza 4,400. Hivyo vingine vinasubiri nini? Mfumo una zaidi ya miaka 5 uko nao kwenye halmashauri.
Tunashindwa nini kuingiza 100% ili iwe rahisi hata kuweza kuangalia? Kama unataka kuangalia wadaiwa, unakwenda tu kwenye kompyuta yako pale, una retrieve, unajua figa ni kiasi gani. Ukiwaacha kwenye mafaili huku na muda wa kwenda kupekua mafaili haupo, maana sasa hivi mna concentrate na mfumo, mnaacha kwamba kuna wengine ambao hawajaingia kwenye mfumo, na hao ndio wanaosahaulika katika kudaiwa sana. Naagiza kwa mara nyingine tena, wakati mnakwenda kukaa kota hii ya tatu ambayo mtakaa Aprili, viwanja vyote vyo vimeshaingia kwa 100%, kwa sababu ni vichache, hakuna sababu ya kukaa navyo. Na hii ni kwa nchi nzima ambayo tunasema kwamba lazima mfumo huu utumike effectively. Lengo la serikali kuweka kwenye mfumo kwanza ni kukurahisishia wewe kiutendaji, lakini pili ni kuwatambua wateja wetu, na unaweza kumuita wakati wowote kwenye skrini yako ukamwona na ukajua anadaiwa kiasi gani.